Nataka usimame hapa wewe unitongozee huyu mtoto wa kike maneno ya kiutu uzima.
Mheshimiwa Gwajima, angalia huyu kijana huyu anajiita cutting master. Kijana huyu huyu casting master, sijui ni cutting master, sijui ni vitu gani anavokata hivyo. Ni kinyozi. Ana video hii ameposti, ana promoti watoto kwenye swala la ngono, watoto wadogo kabisa wa kiume. Hivi huyu kijana anatakiwa aitwe ahojiwe.
Ya bwana kinyozi maarufu Cutting Master Barbershop amejikuta akiingia kwenye shida au kwenye tatizo baada ya video yake inayosemekana kwamba inasapoti kupromoti maudhui ya kingono juu ya watoto wadogo kutrendi na kusemwa na watu maarufu mbalimbali ikiwemo bidada Catherine ambayo aliiongelea na ikaanza kufuatiliwa video hiyo. Kwa sasa imemweka katika shida kubwa baada Mama Gwajima kuposti taarifa hiyo kwamba huyo mtu anatakiwa akamatwe na afikishwe kwenye vyombo vya sheria kwa sababu video yake hiyo ni kweli inaonyesha kwamba Cutting Master anapromoti juu ya watoto wadogo kuingia kwenye ngono. Ya sasa twende tukamsikilize bidada Catherine. Yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kutoa ujumbe huo kupitia mtandao wa Instagram, alafu tukaiangalia video hiyo, alafu tukaangalia video ambayo aliposti Cutting Master Barbershop kuomba msamaha na barua ambayo ilitoka kwa Wizara ya Kulinda na Kutetea Haki za Watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo nimeangalia limeniumiza sana. Nataka ni share na nyinyi ndugu zangu wa Tanzania, especially kwa sisi vijana tunaojitambua na kujielewa, kwa sababu sasa hivi kuna aina ya magrupu ya vijana wa aina hizi mbili. Kuna vijana sisi ambao tunajitambua na tuna hofu ya Mungu, lakini pia kuna vijana ambao kiukweli wanaonesha mfano wa hovyo na wa hovyo ambao ni machukizo mbele za Mungu, lakini wanavunja sheria za watoto, haki za watoto, wanavunja hata maadili yetu ya Kitanzania. Ni mfano mbaya, na ninaomba Mheshimiwa Gwajima, tunakuita hapa Watanzania, mimi nawakilisha Watanzania wanaojielewa. Mheshimiwa Gwajima, angalia huyu kijana huyu anajiita cutting master. Kijana huyu huyu casting master, sijui ni cutting master, sijui ni vitu gani anavokata hivyo, ni kinyozi. Ana video hii ameposti, ana promoti watoto kwenye swala la ngono, watoto wadogo kabisa wa kiume. Hivi huyu kijana anatakiwa aitwe ahojiwe. Na pia hizi vi online vya kishenzi shenzi ambavyo vinaanzishwa vinapunguza hadhi na uzito wa tasnia yetu ya habari kabisa. I'm telling you, ni kinyozi. Sasa sijui unachukua maiki, unaona sifa hivi, unafikiri broadcasting jamani, hivi jamani, Wizara ya Habari, hivi hamuoni kwamba watu wanachafua tasnia yetu ya habari? Angalia huyu baba mtu mzima ameoa na ana familia, unachukua vijana watoto wadogo hawa size ya watoto wako, unaona raha kuwatengenezesha content za kingono, sijui ni wasanii. Hebu angalieni na nyinyi.
So nimekuwekea moja kwa moja video ya Cutting Master Barbershop ambayo inasemekana kwamba maudhui yake ni ya kingono. Sasa twende tukaangalie kwa pamoja video hiyo, alafu tuje kujadili kwa pamoja.
Nataka usimame hapa wewe unitongozee huyu mtoto wa kike maneno ya kiutu uzima.
Mtoto una mdomo fulani, una madimpozi fulani hivi, mwenyewe ameimba Mario. Bodi ya Fontana. Hem, geuka kidogo.
Karakta yako ni kwamba wewe inatakiwa mtongoze ubinti mpaka akukubalie.
Imani kikweli binti, sura yako macho yako yalivyo maini mashavu yako yalivyo na vidimpozi vichochoro fulani, una lips mpaka nakubali show, una chichikozi mtoto na kiuno fulani penye penye una mshindo fulani ulotatuka una komo fulani la baruti likibaruka tu linatanulia mimi, si unaelewa? Una vitu fulani jamani, kikweli mimi nimekuelewa mtoto, au unasemaje? Waambie kwamba umenielewa. Umenielewa. Sema ukweli. Huyu kashanielewa. Unaambiwa mwanamke akiona aibu juu kakuelewa. Kakuelewa. Jamani.
Eti ushamkubalia? Au kwa saundi hizo wewe unaonaje, utakubali?
Ah, bado. Huyu anaonekana Mswahili. Huyu Mswahili. Wazungu wenyewe wanajikubali. Wazungu wanajikubali. Mimi Waswahili ndo hapo hatupatani. Jamani binti, acha Uswahili.
Eh.
Soga za kizungu zile.
Haya, twende kazi. Naomba nipigie saundi mtoto.
Unajua sisi watu kama sisi bwana. Tunaanza kwanza na kuvua shati kwa sababu joto likipanda huwezi jua mizuka inaanza hapa hapa.
Unajua tangia nilipokuona siku ya kwanza nini nilipagaa kiukweli. Kwanza una mikono milaini ambayo ukishika kichwa kinashikika, kinabinyika. Mtoto na jicho fulani vya amazing ambao watu wakimwangalia mamangu mwenyewe anasema yes, nimepata mke. Mtoto na mdomo fulani, una madimpozi fulani hivi mwenyewe ameimba Mario. Bodi ya Fantana. Hem, jiweka kidogo. Samahani. Ili umbo ni zuri sana jamani.
Shit my life.
Ni zuri sana jamani. Nimelipenda sana kwa sababu unajua mtoto fulani amazing, hata ukikaa na mimi ukikutuliza kifuani kikweli utatulia mpaka nyota na yes, umetulia na mimi. Mtoto mzuri, mtoto nimekupenda, mtoto mweupe, rangi ya mbao, rangi ya ulisi, umelisi kwangu rangi kikweli.
Oya, hebu niambie, saundi zipi noma hapa? Saundi zipi noma? Saundi zipi noma?
Ah, huyu dogo anajua.
Oya, kwa hiyo umeondoka naye?
Nikwambia tangia mwanzo, hivi ndio vitu vyangu unavipataga. Mimi ni mtu wa bakora.
Anaelekea.
Anaelekea elekea.
Swaga zangu za kichochoroni.
Please jamani, eh?
So baada ya dada Catherine kuposti ujumbe huo na video hiyo na Mama Gwajima kuiona taarifa hiyo, Mama Gwajima alikomenti akasema, nimepata habari hiyo na sasa hivi naifanyia uchunguzi moja kwa moja. Lakini Cutting Master Barber Shop akaposti video muda huo huo ya kuomba msamaha kwa hiyo video na vile vile kwenda kufuta kwenye mitandao yake yote ya kijamii. Kwa sasa video hiyo haipatikani popote, labda kwa wale ambao walishakuwa nayo toka muda. So twende tukaangalie video hiyo fupi ya Cutting Master Barber Shop akiomba msamaha, lakini kumbukwe Mama Gwajima alishajibu juu ya msamaha huo wa Cutting Master Barber Shop kwamba haitowezekana, kila siku watu wanafanya vitendo kama hivi na wanakimbilia kuomba msamaha. Kwa sasa hivi tuseme inatosha, lazima uchukulie hatua. Alijibiwa baada tu ya kuposti video yake. Lakini tukaangalia moja kwa moja video hiyo ya Cutting Master Barber Shop ya kuomba msamaha, alafu then tuje kusoma ujumbe huo ambao uliandikwa na Mama Gwajima baada tu Cutting Master kuposti video hiyo.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbele yenu naitwa DJ maarufu kama Cutting Master. Ninaomba radhi sana kwa serikali yangu, ninaomba radhi sana kwa jamii yangu, ninaomba radhi kwa yoyote ambaye nimemkwaza kwa namna yoyote ile. Pia ninawaomba Watanzania wenzangu pia mnisaidie kuniombea radhi kwenye mamlaka husika, mnisaidie kuniombea radhi kwa mama yangu Gwajima, mnisaidie kuniombea radhi pia kwa dada yangu Catherine. Ninaomba Watanzania wote kwa ujumla radhi kwa hicho kilichotokea. Maudhui huenda hayakuwafurahisha baadhi ya watu, lakini ninaomba, ninakiri kwamba nimekosa, ninaomba nisamehewe. Mimi ni kijana mtafutaji tu, mtafuta tonge tu, sina chochote kile kibaya ambacho nakifikiria kwenye ubongo wangu zaidi ya kwamba naitakia mema sana nchi yangu, na pia nimebeba ndoto za watu wengi sana ambao wananizunguka. Ningeomba sana nisamehewe, naomba sana sana sana. Naomba kwa serikali yangu tukufu ya Mama Samia, kwa viongozi wangu watukufu kabisa, naombeni mnisamehe sana. Mamangu Mama Gwajima, naomba nisamehe sana. Dadangu Catherine, naomba nisamehe sana. Mimi ni kijana, kuteleza huenda ikawa nimeteleza kwa bahati mbaya, lakini ninaomba radhi na nakiri kwamba nitakuwa miongoni mwa watu bora sana wa kuhamasisha watu kuwa na maadili mema. Nina mengi nimeyafanya kwenye jamii yangu, pia nina mengi nitaendelea kuyafanya kwenye jamii yangu, na nikipata nafasi pia ya kuendelea kuisifia au kusifia ubora wa nchi yangu, nitafanya hivyo kadri nitakavyoweza, kwa sababu napaswa kutengeneza kwa ajili ya jamii yangu. Nawapenda sana Watanzania, naombeni sana Watanzania, naombeni radhi kwa mamangu Mama Gwajima, naomba samahani sana. Nimesikia na nimeona na naelewa pia. Kwa hiyo naombeni mtoto wenu, kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Nawapenda sana Watanzania. Amen.
Sasa huu ndo ujumbe ambao aliandika Mama Gwajima. Nitakusomea sehemu muhimu ya katikati ambayo inambana Cutting Master Barber Shop kuonekana kwamba kesi yake ni kubwa zaidi. Ujumbe ni mrefu sana, ila baada ya Cutting Master Barbershop kuposti video yake ambayo inamuhusu yeye na kuomba msamaha, Mama Gwajima aliandika kwamba sehemu ya katikati ambayo ni ya muhimu inasema kwamba fanya hivi, nenda karipoti kwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni ili wachambue kwa kina makosa yako yote, kisha wakuchukulie hatua inayostahili, na mimi nitakuja huko huko kujua hatua gani zimechukuliwa. Sasa hii ni barua ambayo kiukweli Cutting Master Barbershop kwa sasa inamuonesha kwamba lazima aichukulie hatua. Wewe kama mfuatiliaji wa Momedi TV unatoa maoni gani juu ya swala hili? Tuachie maoni yako hapo chini, lakini pia kama hujasubscribe channel hii, basi nikwambie tu gusa neno subscribe chini ya video hii ili usipitwe na video nyingine kama hizi za uchambuzi. Asante.